Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu, nikukaribishe katika tafakari ya neno la Mungu. Tutatafakari kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7, pia Kumbukumbu la Torati sura ya pili mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 na Kumbukumbu la Torati sura ya pili mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, basi Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mmekaa katika mlima huu vyatosha. Mmekaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu hapo katika hiyo Arabu ya nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani nchi ya Wakanaani na Erobu mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Bwana Yesu asifiwe. Nini natafuta kwenye huu mstari na tutakavyoenda kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya pili mstari wa 3 utaona kuna utofauti. Anasema mlivyokaa katika mlima huu, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Mlivyokaa hapa yatosha, geukeni basi. Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba mlivyokaa kwenye huu mlima imetosha, geukeni. Kwa sababu gani? Aliona wamekaa katika mazingira hayo hayo, wamekaa wanazunguka katika jangwa, wamekaa wanazunguka katika maisha yale yale. Anasema geukeni, kitakachonisaidia mimi kutoka mahali nilipokaa kwa muda mrefu ni pale nitakapoamua kumgeukia Mungu ili Mungu anionyeshe njia ya namna ya kwenda. Ndio maana alipowaambia geukeni, piteni hapa, mtapita hapa mpaka kwenye ule mto mkubwa Frati, akawapa maelekezo ya namna jinsi watakavyokwenda. Kitakachokusaidia kutoka mahali ulipokaa kwa muda mrefu, kitakachokusaidia kupona, kitakachokusaidia biashara yako ikue na itoke hapo, ni mpaka pale utakapoamua kugeuka ukamgeukia Bwana. Utakapomgeukia Bwana, anakuonyesha njia ipi utakayoipita, sawasawa na kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoiendea na jicho langu likikutazama. Kwa hiyo ninapomgeukia Mungu, ananionyesha njia, ananishauri, ananionyesha njia kwamba pita hapa, nenda hivi. Ndicho anachotuonyesha kwenye hii Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 7, anasema geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo katika hiyo Arabu na nchi ya vilima vilima na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanaani na Lebanoni mpaka mto huo mkubwa, mto Frati. Anawaambia pita hapa, fanya hivi, nenda hivi, uweze kufika mahali ambapo mimi nimekusudia ufike. Ili hiyo biashara ifike mahali ambapo unataka ifike, lazima uamue kumgeukia Bwana, akufundishe, akushauri, akuonyeshe njia. Wenda namna unayotumia kufanya hicho unachokifanya sio, lakini ukimgeukia atakuonyesha. Umekaa hapo kwa muda mrefu, sasa anataka ugeuke ili uwe aweze kukuonyesha njia na kwambie pita hapa, fanya hivi ili upate kufanikiwa. Ndio hapa anasema mlivyokaa, mlivyokaa. Mstari wa 6 anasema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mmekaa. Walikaa kwa muda mrefu. Lakini kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 3 anasema hivi, mmezunguka mlima huu vyatosha. Mmezunguka mlima huu, mmezunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Mlivyokaa mlima huu yatosha, mlivyozunguka mlima huu yatosha. Mmezunguka tu hapo hapo, kiwango hicho hicho cha maisha, kiwango hicho hicho cha uchumi, kiwango hicho hicho, yani umekaa tu katika mazingira hayo. Anasema imetosha. Na kama imetosha, nini nifanye? Geuka, geuka, pita hapa, fanya jambo hili, pita hii njia ili upate kufanikiwa kile Mungu ambavyo anataka ufanikiwe. Nimekuona nikukumbushe mpendwa mtazamaji wangu, Ulipokaa hapo imetosha. Juu ya hilo jambo unalotaka kuongezeka kiwango, Mungu anasema ulipokaa hapo imetosha, amua kugeuka, mgeukie yeye ili apate kukuonyesha njia. Wana wa Israeli alipowaambia wageuke, aliwaonyesha njia na wapi watakapotakiwa kupita na ni wapi watakapotakiwa kufika na pointi yao au kituo chao kitakuwa wapi. Akawaambia mpaka kwenye ule mto mkubwa Frati. Kwa hiyo pita hivi, mtapita mlima huu, mtapita hapa, mtapita hapa, na mkishapita hapa mwende mpaka sehemu fulani. Kwa hiyo usijicheleweshe kukaa sehemu moja, usijicheleweshe kuzunguka hapo hapo. Amua kumgeukia Bwana apate kukuonyesha njia, na hiyo njia itakuwa sahihi na jicho lake litakutazama na kukufikisha mahali ambapo yeye amepakusudia. Ndio maana alisema, namtuma malaika aende mbele yako akupeleke mpaka mahali nilipokutengenezea, mahali ambapo Mungu amekusudia ufike, dhidi ya hiyo biashara, dhidi ya huo utumishi wako, kazi yako, yeye ndiye anayejua. Amua kumgeukia yeye sasa, ili utoke hapo ulipozunguka kwa muda mrefu, ulipotumia muda mwingi kukaa hapo. Anataka ugeuke umtazame yeye, na ukimtazama atakufundisha, atakushauri na kukuonyesha njia iliyo sahihi ikupasayo kuiendea, na jicho lake likikutazama. Mungu akutunze na kubariki. Endelea kumtazama yeye, mgeukie yeye ili apate kukufikisha kwenye mahali sahihi ambapo yeye amekusudia ufike na upate kufanikiwa vyema. Amen. Kwa leo tunaishia hapa.